23 mwezi wa 4 2024 akashinda kwa TKO. Akaja akashinda tena kwa TKO dhidi ya Herman Shakivuri tarehe 25 mwezi wa 8 2024, lakini pia akashinda kwa pointi dhidi ya Idi Chengo tarehe 9 mwezi wa 10 2024. Huyo ni Gideon Morris, na Gideon Morris ndio huyu ambaye mwenye glove nyekundu pamoja na bukta nyekundu. Lakini wakati inakupa takwimu za Magoma, tupate pia uchambuzi kutoka kwa Musa Yahaya kulingana na fight ambavyo imeanza.
Kutokana na fight ninayoiona, fight ni nzuri, wote wamechangamka, wote mabondia wazuri. Ya. Kwa hiyo kwa upande wangu ninachomshauri nani ABDULRAHMAN Magoma anatakiwa achezee sana ndani kwa sababu mwenzake mrefu anampiga na jabu. Kwa hiyo anatakiwa yeye muda mwingi aforce kuingia ndani ili mradi aweze kupiga ngumi zifike. Ya.
Sawa, nikupe takwimu za ABDULRAHMAN Magoma huyo ambaye mwenye gloves za blue pamoja na bukta kijani. Ana nusu nyota, anacheza Superfly, lakini amecheza mapambano matatu na hili ni la nne. Katika matatu aliocheza, mawili amepata ushindi, moja ameshinda kwa KO, lakini pia hajapoteza na ana sare moja. Pambano lake la kwanza alicheza na Juma Fundi tarehe 9 mwezi wa 3 2024 akashinda kwa pointi, akatoka sare dhidi ya Idi Hamisi tarehe 14 mwezi wa 6 2024, akashinda kwa KO dhidi ya Herman Shakivuri tarehe 16 mwezi wa. Kuna ngumi kama inazungushwa, ukikwepa unakuja unakutana na hapa kati ama huki moja matata sana. Ni aina ya mchezo ambao Magoma anapenda sana kuucheza. Ukimzingatia vizuri, kuna ngumi kama anaizungusha hivi, ukikwepa au ikikupata inaweza ikawa na madhara.
Ni kweli kwa sababu nani Magoma anavyocheza anaforce kuingia ndani. Kwa hiyo akiforce kuingia ndani yule naye anaforce kutembea. Kwa hiyo mchezo ni mzuri. Kiukweli niwapongeze sana mabondia, ni vijana chipukizi, ni mabondia wazuri. Kwa hiyo na watafika mbali. Mchezo wao mzuri nimeupenda.
Na hii ni fight ya raundi 6, lakini pia vile vile ni uzito wa flyweight unaokutanisha Gideon Morris dhidi ya ABDULRAHMAN Magoma. Huyu ABDULRAHMAN Magoma anatokea Mafia Boxing Promotion ambayo maskani yake ama gym yao iko kule Mbezi Msumi jijini Dar es Salaam. Raundi ya pili, ufundi, tekniki nyingi Musa ambayo unatamani kuiangalia. Tazama namna ambavyo Magoma anapanga ngumi, tazama namna ambavyo Gideon anatoka katika mitego ya Magoma.
Ya,
Ni fight ambayo inaleta picha kwamba hawa ni mabondia ambao baadaye tunaweza tukawa na kizazi kizuri cha mabondia.
Kwa kweli ni mabondia wazuri, wanaonyesha uwezo, na kwa huyu Magoma nadhani ni bondia mzuri, atakuja kuwa bondia mzuri sana kwa sababu kwa jinsi anavyocheza mimi mwenyewe binafsi napenda anavyocheza, na mimi mwenyewe pia binafsi uchezaji wangu unafanana na kwake. Kwa hiyo na Gideon Morris naye ni bondia mzuri, anacheza kutoka.
KO raundi ya 6 mjini Avezzano Abruzzo, Italia, kabla ya kupoteza tajiro kwa kupigwa na Gabula Vabaza Julai 26 mwaka 2002 katika ukumbi wa Hemingways Casino, East London, Eastern Cape, Afrika Kusini kwa KO raundi ya kwanza. Mei 25 mwaka 2003 alipigwa na Mtanzania mwenzake Mbwana Matumla, na mwanae ndio yuko hapa anacheza dhidi ya Gideon Morris ambaye mwenye glove nyekundu na bukta nyekundu. Lakini alijiunga rasmi katika ngumi za kulipwa mwaka 96 pambano lake la kwanza akicheza Juni 3 mwaka huu akimpiga Athumani Omari kwa pointi uwanja wa Mkwakwani Tanga. Lakini pia alifariki dunia katika hospitali ya Bombo mkoani Tanga, na alizaliwa Oktoba 21 mwaka 1980 na kufariki majira ya saa 12 katika hospitali ya Bombo miaka iliyopita. Leo mwanaye anacheza dhidi ya Gideon Morris ambaye mwanaye ni huyu ambaye mwenye glove za blue, bukta ya kijani, lakini pia mtindo wa nywele akiwa kama amesuka. Tulikuwa tunapita kidogo kwenye takwimu za baba mtu, mtoto mtu hapa.
Ya, ni kweli ni vizuri kukumbushana. Ya. Mchezo unaendelea vizuri.
Musa, umeona namna ambavyo Gideon anaanza na jab nyingi, jab nyingi.
Ya, anaanza na jabu nyingi, lakini yule nani Magoma ni mjanja sana, anaingia ndani, kwa hiyo ile jabu inakuwa inapita nje. Kwa hiyo kama yule nani Magoma angekuwa anakaa nje, jabu nyingi, jabu ile ingekuwa inampata muda wote, lakini Magoma ni mjanja sana, anachezea ndani na kichwa chake pia kinacheza. Kwa hiyo mchezo ni mzuri sana.
Kuna kitu.
Fight ya mahesabu, fight nzuri, wote wanapanga ngumi, wote wanaviziana, jab zinaingia, right inaingia hapa kati imepita pale.
Fight nzuri sana kwa kweli. Mabondia wote mimi nimependa uchezaji wao. Fight nzuri sana.
Mwinyi Mila ana kazi ya ziada kwa sababu wote ni mabondia ambao wanacheza vizuri. Yes, kuna right hapa, kuna left hapa kati moja imepita kutoka kwa Gideon kufika katika uso wa Magoma, na inaweza ikawa inamnyong'onyesha, lakini kuna namna ambavyo katika kona ya Magoma inatakiwa kumwambia yes, kwa namna ambavyo anacheza Gideon Morris ni bondia mjanja, anapiga anatoka, anaweza akakaa sehemu moja akapeleka punch ambayo ikaa changamoto kwa mpinzani. Magoma anamkatia ringi, anatembea, lakini Gideon ameonekana kuwa ni mwenye kurelax sana.
Na relax kutokana na Magoma mwenzake anaforce kuingia ndani. Kwa hiyo lazima acheze mchezo ule ili mradi aweze kumkabili mpinzani wake. Kwa sababu akisema abishane naye,
Mwisho wa raundi ya nne.
nadhani pale amechezeana faulu, amegongana kichwa.
Magoma anakatwa pointi kulingana na faulu ambayo ameicheza,
Amepata faulu kumpiga kichwa.
na mwamuzi Mwinyi Mila anamkata pointi.
Kazichagua mwenyewe, kazichagua mwenyewe.
Mwamuzi Mwinyi Mila anawakata pointi, anamkata pointi ABDULRAHMAN Magoma kulingana na kile ambacho amekifanya dhidi ya mpinzani wake Gideon Morris. Sasa mpaka sasa kuna kitu kimepungua katika akaunti ya score sheet kadi za Magoma. Ikitokea bondia umekatwa pointi, kuna kitu gani unatakiwa kufanya ili kuweza kurudisha kile ulichokatwa?
Ukitokea kupata pointi, bondia unachotakiwa kufanya ni kutulia na kuhakikisha una score. Kwa sababu ukitumia hasira, kwa sababu umekatwa pointi, mwisho wa siku hasira itakupoteza. Kwa hiyo inatakiwa kutulia.
Amemweka kwenye, lakini kuna namna Yaya Musa, mkono wa Magoma umezuiliwa na Gideon Morris. Hizi
Gideon Morris nadhani pale kambana.
naam, fight imekuwa na mwamko, fight imekuwa na mwamko, wote wameinuka ulingoni katika kuhakikisha wanamshangilia mshabiki wao kwa maana bondia wao, lakini kila upande unaanikiza ushindi na kila upande unataka bondia aweze kufanya vizuri. Yes, Magoma dhidi ya Gideon Morris, fight inaendelea, lakini huku nje ya ulingo nako mambo yanaendelea. Ni raundi aina yake Yaya, ni raundi imekuwa ina cheche sana hii. Tutaendelea kuchambua katika raundi inayofuata.
Raundi ni ya moto. Akahesabiwa. Kwa hiyo nitakiwa umakini.
Bwana ni Gideon Morris dhidi ya ABDULRAHMAN Magoma. Ni ana soki joti, ana bobbing, yupo kwenye kona lakini ameshindwa kumpiga. Mwamuzi Mwinyi Mila anamwambia viwiko haviruhusiwi. Inaonekana kama anamchezea, anaonekana kama anamudu, anaonekana kama anamudu. ABDULRAHMAN Magoma nusu ateleze. Pambano limekuwa la mshike mshike, mashabiki wote wamekuwa na hamasa ya aina yake, na anamwambia mimi nina akili, natumia akili, wao wanatumia nguvu. Na kweli
Ni kweli kwa sababu huu ni mchezo. Yeye muda wote anataka kumaliza. Sasa mchezo hauko hivyo.
Bwana, kuna light mbili zimefika na Gideon Morris anashambulia, anahama, anampeleka kwenye kona, anajua huku akija atataka kumaliza. Anapiga punch, anaondoka. Unaona anapocheza Morris, ataenda tena kwenye kona, atasubiri aje. Umeona namna ambavyo anakuja, anamkwepa, anapiga, anaondoka. Umeona tekniki, umeona akili.
Ni mchezo mzuri kwa kweli.
Morris anacheza anavyotaka.
Ni mchezo mzuri, mchezo mzuri. Gidi na ana akili, anacheza vizuri. Nadhani kinachotakiwa tu aache mbwembwe acheze ngumi kwa sababu raundi ya mwisho huo inakuwa ni hatari sana.
Morris dhidi ya ABDULRAHMAN Magoma, na pambano limemalizika. Tusubiri kutoka kwa majaji.
Mwisho wa mpambano.